This is special for you.
Bwana, all time all day tunaambiwa usiweke siasa kwa roho, utaumia wewe, au sio? Yes, siasa ukiweka kwa roho unaumia wewe, kutokana na mambo ambayo yanakuwa yakiendelea kwa hivi sasa. Tuliona mwaka wa 2022 kulikuwa na mambo ya siasa hapa 254, mambo yakaibuka, Raila na Ruto, upinzani ukakua, Raila akawa na Martha, Ruto akawa na Gachagua, mambo yakaenda, wakapambana, wakashindana, mpaka ikafikia tarehe ya uchaguzi, uchaguzi ukafanyika na matokeo yakatangazwa. Ruto akaibuka kidedea mshindi. Raila akasema simtambui, Martha akasema simtambui, wakina Joe wakina nani wakanyamaza zao kimya, hawakutaka kuongea mbaya nini, lakini always walisema hawamtambui. Vipi kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta, na yeye alikuwa hamtambui William Ruto kama rais wa Kenya? Kila kitu ama kila jambo linakuja alafu linakwenda, kila zama inakuja na inakwenda. Usiweke siasa kwa roho, zoea rais. Video ambayo inaonekana kwa hivi sasa ni video ambayo imekuletea kuhusiana na Raila na Ruto hivi close. Hebu tuitazame hii clip alafu tuendelee mbele.
Kwa heshima nataka nikuulize ni muite Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu sasa tumeingia msimu wa kuungana. Mheshimiwa Raila, one.
Haya. Haya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, ndugu yangu William Ruto, naibu wa Rais.
Clip ambayo imekuonyesha kwamba siasa si uadui. Siasa ni maisha, watu wanayoishi, uongo, ukweli, kila kitu kipo ndani yake. So usiamini kile ambacho unaambiwa na mtu ambaye mwanasiasa kwa kifupi, mtu ambaye anapigania kula, sio kura. Unajua wewe unapigania kura, yeye anapigania kula. Tofauti kabisa. Kura ni ile karatasi, kijikaratasi unaenda kumvotia mtu ili aweze kupita, aweze kupata kula. Kwanza akiwa rais ama akiwa nini, anakula more than kila alichokuwa anakula kitambo. Kwa hiyo kuna kura na kula. Yeye anapigania kura ili apate kula. Wewe je, unapigania umpatie kura ili upate nini? Ni swali ambalo unatakiwa kuweka nalo akilini sana, ulifikirie sana kwa undani. Ruto ameweza kufika Siaya. Siaya ndiyo sehemu ngome kuu ya Raila Amolo Odinga, na tunajua kabisa ndo kwao kabisa, ndo nyumbani Siaya County. Ukiangalia pale Bondo ndo kwa kina Raila Amolo Odinga, na Bondo iko Siaya County. As we know, sio Kisumu, ni Siaya County. Ruto amefika na akafanya mambo yake na akamkaribisha Raila, na Raila akamwita rais. Umesikia kwenye hiyo clip, amemwita Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais William Ruto. Ndugu yangu, wewe unayenitazama, toa siasa kwa roho. Chuki ni mbaya, ni mbaya. Jiulize kesho ama leo ama jana uliua mtu kwa sababu ya mtu mwingine, kisa ni kumpigania yule umpe kura apate kula. Ndo maisha yalivyo. Bwana, mimi sitaki kuongea sana, nikiongea sana nitaonekana na kosea, lakini mimi I'm happy. Kenya is one nation. Kwa nini tutengane kwamba huyu ni kabila hili, huyu ni huyu, huyu ni Tuishi kwa amani, kwa furaha, kwa kila kitu kinachohitajika, kwa sababu upendo ni kitu kikubwa sana ambacho tumeagizwa. Haijalishi wewe ni kabila fulani, wewe ni mwanasiasa wa kutoka sehemu fulani ama vipi. Swali langu tu ni moja. Raila anasema Ruto ndo rais, tukubali. Je, wale wafuasi wa nyuma wa Raila wanakubali Ruto ndiye president of Kenya? Of course, ukatae ukubali ndiye rais. Votes zilionyesha yeye ndiye president, ameshinda. Hata mambo ya kwenda mahakamani, bado mahakama ikaamua kwamba Ruto alishinda. Ni nini wewe unabisha? Mimi sibishi kwa sababu nilipiga kura, nikarudi nyumbani nikalala. Nasubiri matokeo, akatangazwa Ruto. Niliyempigia kama alishinda ndo Ruto, ama niliyempigia kama hakushinda ndo Raila, basi is up to them. Mimi jukumu langu kubwa ni kwenda kupiga kura na story inaisha hapo. Ninachosubiri ni wakuu wa nchi waweze kusema this is a president, not me. Be simple, be social, home of trend. Kenya ni moja, tuishi kwa umoja, au sio? Jamhuri ya Kenya.